Kuja kueleza hapa inaonekana wapi na wapi na muda gani na saa ngapi. Kwa sasa namuomba meneja Dani aje hapa.
Labda swali kidogo. Labda swali kidogo. Pengine watu watarajie nini?
Watarajie kitu kikubwa, waingie ndani waone kwanza, then tumefanya mapinduzi makubwa, kwa hiyo wataona.
Asante Director Lamata. Dora. Hii ni sehemu moja ya mapinduzi ambayo yanafanyika kidigitali, especially inapokuja swala la producers au distributors pia. Distributors imekuwa challenge kubwa sana ambayo nadhani Film Board na sisi wote watengeneza filamu tumekuwa tunalia namna ya kupata distributors wapya, lakini VTV ni mmoja wa watu ambao wamekubali story ya Lamata na wamewekeza kwenye story hii, na ndio kwa mara ya kwanza nadhani Tanzania inakuwa ndo the first original made series ambao ni short series, actually ni limited series kama zile mnazoziona limited series. Na pia tunashukuru sana sana VTV kwa kuamini katika story zetu na kwa kuamini katika uwezo wetu na kutupatia nafasi hii. Na hii pia ni njia nyingine ambayo ma producers wote mnatakiwa kujifunza kukaa na waandika hadithi au watunga story ili kuweza kufanya nao kazi na mkaweza kuwa approach, kwenda kuwafuata watu ambao wana uwezo, distributors wenye uwezo wa kuwekeza kwenye hadithi zenu na wakawekeza na mkafanya. Kwa hiyo hii mnachokwenda kukiona ambacho kimetoka Lamata Village Entertainment ni moja ya vitu ambavyo tumeanza kujaribu kuangalia soko jipya, kuangalia namna mpya ya distribution, lakini pia tunajaribu kufikisha story katika jamii ambayo pia imedhaminiwa au imefadhiliwa na mtu ambaye ni distributor moja kwa moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana VTV kwa kuamini katika uwezo wetu. Kikubwa ambacho naweza nikawaambia kwamba watu wote ambao watakuwa wanatazama msikose kila siku ya Jumapili, ambao wale wanatazama TBC ni saa 3:15 usiku, na wale ambao watatazama Azam 2, Azam TV 2 itakuwa ni saa 3:45 usiku. Wale ambao wanapenda kustream kwenye app kwenye muda wote kwenye simu, basi hii itakuwa ni muda wote inapatikana kwenye VTV app ambayo inapatikana kwenye App Store na Apple Store. Wale ambao pia tumeifanya hii story kwenye redio, tunarudisha kule kule Mama na Mwana na kwingine kote. Kwa hiyo tumerudi tena kule kwenye story za redio kule tulikotoka. Kwa hiyo tumerudisha hadithi hii ya Ezra kwenye redio, ambapo kwenye redio unaweza ukasikiliza Clouds FM saa 4 asubuhi. Unaweza ukaisikiliza Clouds FM saa 4 asubuhi, ukasikiliza TBC FM saa 1 asubuhi, ukasikiliza EFM saa 1:45 asubuhi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda stories za kuhadisiwa, basi unaweza ukasikiliza kwenye redio, na wale wa TV unaweza kusikiliza kwenye TV. Naomba cast wote ambao wameshiriki kwenye Ezra mje mbele yetu. Cast wote. Cast wote wa Ezra naomba. Najua imekuwa wakati mgumu kidogo kwa teknolojia tuliyoitumia, na muda tuliotumia, na namna tulivyopambana, lakini nishukuru kwa kujitolea sana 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 kwa cast hawa kuweza kufanikisha jambo hili.
Wengine njoo upande huu.
Wamefanya kazi nzuri sana na director. Cast wetu hawa ndio wale ambao mtakwenda kuwaona kwenye limited series. Maana limited series ni series ambayo ni fupi lakini inafanyika kwa episode kadhaa, inaanza na kuisha. Kwa hiyo hawa ndio cast wetu, naona mtawaona, lakini baada ya event nadhani mtaweza kufanya nao interview kwa namna walivyoweza kushiriki, namna walivyoweza kufanya, vitu walivyoweza kupitia, na kila kitu.
Ukweli Sema MC, mimi naitwa Goodluck Moshi. Ni mkuu wa idara ya huduma za dijitali. Sasa nafikiri wengi wetu tulioko hapa tunajiuliza Vodacom wanafanya nini na masuala ya filamu. Nitajaribu kuelezea kwa ufupi na kwa ufasaha kabisa. Kwanza niwapongeze sana Lamata Village na wasanii wote waliokuwepo hapo walioshiriki kwenye uzalishaji. Hii inatupa faraja sana kwamba Watanzania wana vipaji vya kutosha, na hii actually baada ya kusikia idea aliyoleta dada yetu Lamata, kwa kweli tulivutiwa sana, tukasema kwa sababu sisi ni watu wa teknolojia, hebu tuende nayo. Sasa labda niende kwenye kujibu swali la VTV ni nini na kwa nini Vodacom inahusika. VTV ni huduma rahisi kabisa ya kidijitali inayokuwezesha kufuatilia maudhui au kutiririsha maudhui kwenye simu yako janja. Tunafahamu kimsingi kwamba sasa hivi kuna maudhui mbalimbali. Na kama ambavyo umesikia wazalishaji wanazalisha content nyingi nzuri. Kwa ambao mtabahatika kuiona Ezra, na usithubutu kuikosa. Maudhui haya ni mazuri na kimsingi maudhui yanapokuwa mazuri yanahitaji watazamaji. Na sasa sisi Vodacom tunafahamu wateja wetu wengi wanapenda maudhui mazuri, lakini huwa mara zote huwa kuna changamoto. Kuna changamoto kwamba saa zingine maudhui sio mazuri au hayatoshelezi, lakini saa zingine maudhui yapo, lakini wateja hawana namna ya kuyapata yale maudhui. Alizungumzia Lamata hapa na MC na director alisema hapa kwamba huwa kuna changamoto ya distribution. Unapokuwa na maudhui alafu huna mteja, yale maudhui yako hayana thamani. Kwa hiyo sisi kama Vodacom kuliona hilo, tumesema kwamba tutashirikiana wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba maudhui haya yanawafikia watu, lakini sio tu kwamba yanawafikia watu, yanawafikia watu kwa gharama inayohimilika. Kwa hiyo kwa mtumiaji, kwa maana ya mteja wa Vodacom leo hii mwenye simu janja ambaye anataka kuiona Ezra, atakayetaka kuiona Ezra muda ukweli mpe upe muda, akiwa na line yake ana download application ya VTV na ataweza kufuatilia. Sasa.
Fupi sana kwa sababu nafahamu kwamba kila mmoja ana utayari wa kwenda kutizama kitu ambacho kimetuleta hapa. Mimi labda kwa marekebisho, mimi ni katibu mtendaji, sio katibu mkuu. Katibu mkuu ni bosi wangu mimi. Kwanza nipende kuwapongeza Vodacom kwa kuleta jambo jema hili, distribution. Miaka kama miwili iliyopita nimekuwa naongea na wadau wangu wasanii na nimekuwa nawaambia kwamba hatuna miaka miwili mbele soko la kwamba teknolojia DVD bado itakuwepo. Kwa hiyo nikawa nawaambia kwamba waanze kujiandaa kutumia mifumo hii ya kidijiti. Wapo ambao walielewa kwa haraka, lakini wengine wanaanza kuelewa taratibu. Sasa huko nyuma tulikuwa na distributors wakati wa DVD kama Steps na wengineo, lakini teknolojia imebadilika na kwa sababu moja ama nyingine wale hawako tena katika industry. Sasa Vodacom mlichokifanya ni kwamba mmekuja kufanya kazi ile kubwa ambayo ilikuwa inafanywa, na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba mnaangalia local content. Tunahitaji distributor. Wadau hawa producers watakapokuwa na uhakika kwamba akizalisha filamu yake pako mahala ambapo anakwenda kuuza, watazalisha filamu kwa wingi sana, na vipaji vipo na uwezo wa kuzalisha filamu wanao. Kwa hivyo ambalo mmelifanya hapa ni jambo kubwa, na kama serikali tunaliunga mkono kwa 100%. Hongereni sana. La pili na la mwisho, napenda niipongeze kampuni ya Lamata Village chini ya viongozi wake Lea Mwendamseke, Daniel Nyalusi na wengine kwa jitihada hizi ambazo mmekuwa mnazifanya. Tunafahamu kwamba wamekuwa ni mahiri katika uzalishaji huu wa filamu. Tamthilia zilianza tangia za huko nyuma, Rebecca, Jua Kali ambayo bado inaendelea, Mwali, Na Jua Kali kwa mfano ina tuzo zaidi ya 30 ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo wanafanya. Lakini sasa wamekuja na hii tamthilia ya Ezra. Sijaiona, lakini naamini kwamba itakuwa katika viwango vile. Kwa hiyo nawapongeza na nataka niendelee kuambia kwamba kama serikali tutaendelea kuwa nao, na popote ambapo watahitaji serikali kama jinsi leo ambao wametuhitaji tupo, tutaendelea kuwepo kwa ajili yao. Basi kwa hayo machache, naomba tu nizindue vitu viwili leo. Nimeambiwa kwamba nazindua tamthilia hii, lakini pia nazindua hii application ya V2V. Kwa hivyo nitamke tu kwamba hapa tamthilia ya Ezra pamoja na application ya V2V zimezinduliwa rasmi leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.